Za mradi huu ambao ndio umetukutanisha hapa. Tunazindua ujenzi wa maskani, lakini tunazindua bekari. Miradi miwili ambayo iko katika eneo moja katika kijiji hiki cha Ole Shumindu, na limepewa jina la Dr. Omar Ali Juma. Mheshimiwa, vijana wengi hapo ukiwauliza Dr. Omar Ali Juma ni nani hawamjui, hasa watoto wa 2000. Hamumjui eh? Sasa ikabidi nifungue darasa hapa, Mheshimiwa Makamu, niwaambie Mheshimiwa Dr. Omar Ali Juma ndio Dr. Mipango wa leo, Dr. Mpango wa leo. Alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka wa 95 mpaka 2001. Dr. Omar Ali Juma katoka katika kijiji hichi cha Ole. Ole oye! Wawi ulikuwa ubabani kwake na hapa ulikuwa ni umamani kwake. Mheshimiwa Makamu, sisi ni wadogo, tunatoka tunaenda skuli, tunaambiwa makamu wa rais kaja, anakuja hapa tunamuona, lakini watoto wa leo hawajui hilo. Lakini pia mheshimiwa huyu huyu alishawahi kuwa waziri kiongozi ambaye kwa leo ni kama makamu wa pili wa Zanzibar kuanzia 1988 mpaka 1995. Hiyo ndio historia ya jina hili ambalo tumeipa maskani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa maskani huu mwasisi kabisa ni familia. Naomba hapa nitambulishe mamangu Rukia na familia yao. Wako wapi? Bi Aisha, Bi Rukia. Mheshimiwa Makamu, hawa ni familia ya marehemu Dr. Omar Ali Juma. Wakati tunapita kwenye matawi, kwenye jumuiya zetu, nikiwa na uongozi wa jimbo, katibu wangu wa UWT yupo hapa na mwenyekiti leo kadharurika. Wakati tumekaa wakanambia, mheshimiwa, kwenye eneo letu tunayo ardhi, tunachotaka ni alama ya baba yetu, tunaomba kuwe angalau ile jina lake wewe linatajwa. Mheshimiwa, walinikabidhi eneo hawa tangu 2022. Nimejenga kwa kusuasua, nenda rudi, tunakwenda tunarudi, lakini hatimaye limekamilika. Na wakati waliponikabidhi waliniambia, mheshimiwa, sisi hasa kwa heshima ya baba yetu tunataka liwe tawi baba yao, samahani. Lakini kutokana na taratibu za kichama, wakati ule walikuwa eneo hili hapa la Shumindu hapana wanachama 100, ingawaje leo tayari wameshafika. Kwa hiyo katibu, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wangu baba yangu Yakubu, akaniambia mheshimiwa, tuanze maskani na baadaye itakuwa tawi, na kuthibitishia siku akiwa wanachama 100 mimi nikawafungulia tawi ili iendelee. Hii ndio historia. Kwa mheshimiwa, hawa ndio waasisi wa mradi ambao leo umeuzindua. Lakini baada ya kuona ukubwa wa jengo ambalo tumejenga, tukasema hapana, iwe maskani zalishi, tuanzishe na kitega uchumi ndani ya maskani hii, huku siasa na itikadi ifanye kazi na huku uchumi. Tunasema ni siasa na uchumi, huku tunapiga siasa, huku tunapiga kazi. Kwa hiyo eneo hili naamini leo familia hii ile hamu yao waliotaka mahali hapa jina la baba yao litajwe, litatajwa kwa sababu ni maskani na tunajua kazi za maskani. Tena maskani yenyewe si za CCM, si za chama hiyo la vikoba. Maskani za nini? CCM oye! Kwa mheshimiwa, hilo historia fupi ya mradi ambao umeuzindua leo.